Klabu ya Asec Mimosas ya Ivory Coast imekubali kufanya mazungumzo rasmi na Yanga kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji wake Sankara Karamoko mwishoni mwa msimu huu. Hata hivyo, mazungumzo haya ya kumnunua mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 yatalenga zaidi usajili wa dirisha kubwa na sio hili dogo. Kwa mujibu wa chanzo kutoka Yanga kimesema kuwa Asec imeweka ngumu kumruhusu Karamoko kuondoka kwa sasa kutokana na kumhitaji kwenye michuano ya kimataifa. Kiliongeza kuwa hata hivyo, Yanga wamepewa ruhusa ya kufanya mazungumzo na Asec ya kuhusu usajili wa nyota huyo kupitia dirisha kubwa kwa faida ya timu pamoja na mchezaji mwenyewe. Na nukuu maneno yake, wametuambia kuwa haiwezekani kwa sasa kufanyika biashara Karamoko Sankara kwa kuwa wanataka wasaidie katika michuano ya kimataifa ambapo kwa sasa wapo katika hatua nzuri ya kuweza kufuzu kwenda katika hatua inayofuata. Kingine kwa mchezaji ambaye kwa sasa anaongoza kwenye mbio za ufungaji bora ligi ya mabingwa Afrika, wanataka kumwona huenda katimiza ndoto zake za kufanikiwa kuwa mfungaji bora wa michuano hiyo, hivyo wanataka kumpa nafasi zaidi tofauti na kumuuza. Kwa hiyo amesema mpaka dirisha kubwa la usajili ndo wanaweza akafanya biashara, lakini kwa sasa haiwezekani, kilisema chanzo hicho. Kwa upande wa afisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema kuwa Sankara Karamoko tumemuona ni mshambuliaji mzuri kama ambavyo wamekuja kina Yao Pacome na wachezaji wengine kutoka Asec, basi hata Sankara anaweza akatoa Yanga kwa Asec ni marafiki zetu na tunaweza kufanya nao biashara nzuri. Sankara Karamoko ni miongoni mwa washambuliaji ambao Yanga walikuwa wakiwahitaji kwa ajili ya kuwasajili dirisha hili dogo, sambamba na Leonel Ateba wa Kameruni na Claude Kilangala. Mshambuliaji huyo ndio kinara mabao kwenye ligi ya mabingwa Afrika akiwa nao 4 na asisti 1, huku timu yake ya Asec Mimosas ikiwa kwenye nafasi nzuri ya kufuzu robo fainali ya michuano hiyo.